Kundi la pili ni kundi la watu ambao wamemkubali Mungu, wamemkubali Yesu. Hawana shida ukiwaambia habari za Yesu, hawana shida, hawamkatai Yesu kama ile kundi la kwanza, wanamkubali Yesu, lakini toka hapa mpaka pale wanamsaliti. Ni watu ambao wameshamkubali Yesu. Wewe mwambie habari za Yesu, yuko. Mwambie hivi, yuko kwenye mkutano, yupo. Yaani wapo na makanisani na kuombea watu na kuimba na kufanya maombi, siku ya maombi na kufunga, wapo. Lakini hapa hapo kesho kesho kutwa ni msaliti wa Yesu. Kundi la pili ambalo hilo kundi la pili sasa limo ndani kwenye wale watu ambao wameuka dunia yote, watu wanasema haleluya, yaani wao Yesu ni wao, lakini akiondoka hapa mpaka kesho kutwa Ijumaa pale au Alhamisi au mpaka usiku wa manane saa 5 leo usiku anamsaliti Yesu. Hilo ni kundi la wakina Yuda. Kama unataka kuelewa kwa urahisi, ni kundi la wakina Yuda katika wale mitume 12 wanakula na kunywa na kila kitu na kila kitu na kwenda kushuhudia na kutoa pepo wachafu. Yuda ni kwenye wale 12 bora, ni msaliti. Sio msaliti kila siku. Yuda hakuwa msaliti kila siku. Pakitokea mwanya wa yeye kumsaliti, anasaliti. Pakitokea sababu. Sasa Yuda anataka apewe vipande 30 vya hela. Sasa huyu binti anataka aolewe na huyu kijana, atamsaliti tu Yesu. Sasa huyu mama anataka binti yake aolewe na yule mtoto yule wa jirani, na mazingira yalivyo haliendi kufanikiwa mpaka hapo umsaliti yule Yesu. Kuna mahali ambapo tu Yesu utamsaliti, utaenda kinyume na yeye ili upate ajira. Nisikilize, ili upate ajira. Nisikilize, ili upate mkopo. Nisikilize, ili ndoa isivunjike. Hauna maana kwamba Yesu hamna Yesu. Ni ili kitu fulani ukipata ndipo sasa angalau kwa siku hiyo, kwa saa hiyo utamsaliti Yesu. Yuda alikuwa mambo ya Yesu yupo na kutoa pepo, lakini ili apate vipande 30, na watu hawajui ni kwa nini hilo somo liko hapa, inabidi tu aseme hivi, nikimsaliti kwenu nikahakikisha mmemkamata, mtanipa nini? Point, mtanipa nini? Alipoambiwa vipande 30, 1 2 3 30, akasema kweli nikabidhini kwanza angalau sehemu hii, nipeni 20 kwanza nikamate. Hilo ni kundi la pili kuhusu habari za Yesu. Ukishajua mtu ambaye ni msaliti kwa Yesu, wewe ambaye sasa wewe unahitaji uzima milele, ukajua mke wako na yeye mnasali wote ameokoka, mume wako mnasali wote ameokoka, mtoto wako, mzazi wako, mjomba, shangazi, mchungaji wako, lakini huyu mtu ana wakati aliwahi au kuna wakati inatokea akabadilisha akamsaliti Yesu. Usiwe na jambo lolote, huyo ndiye amekufanya umedumaa mpaka leo hujapokea Roho Mtakatifu. Ni kama mtu ambaye umetubu jana, kila siku miaka nenda rudi, msaliti.